Sasa taarifa nilizonazo juu ya wale mawakala waliozuiliwa ni kwamba kuna wakala alikuwa na viapo viwili akiwa vile vile na barua za utambulisho kutoka kwa msimamizi wa uchaguzi mbili. Kwa hiyo taratibu na sheria zinataka kila wakala wa mgombea aliyeshiriki katika uchaguzi anakuwa ni wakala mmoja kwenye kituo kimoja. Sasa haiwezekani wakala mmoja akawa na viapo viwili akiwa anawakilisha washiriki wawili na akiwa na barua mbili za utambulisho. Sasa hiyo ni hitilafu ambayo inamfanya huyu aliyezuiwa akose sifa za kuwa wakala kwa mujibu wa sheria na kanuni za uchaguzi. Labda niseme tu kwamba barua za utambulisho na viapo vinatakiwa siku ya kupiga kura, sio kabla ya hapo. Siku ya kupiga kura ndiyo wakala anatakiwa aoneshe kiapo chake na kitambulisho chake. Kwa hiyo jana siku nzima kuanzia asubuhi mpaka jioni hata hadi usiku, kitambulisho cha wakala, utambulisho wa wakala kutoka kwa msimamizi au kiapo chake kilikuwa hakihitajiki katika kituo chochote, na hakukuwepo na vituo vyovyote jana. Ila leo asubuhi wakati wakala anakuja kutekeleza majukumu yake, ndipo kitambulisho kutoka kwa msimamizi wa uchaguzi kwenye jimbo au kiapo chake kitahitajika kwa msimamizi wa kituo anapokuja kupiga kura. Kwa hiyo niweke wazi tu kwamba jana siku nzima hakuna kitambulisho chochote kutoka au utambulisho au barua ya utambulisho kutoka kwa msimamizi wa uchaguzi au kiapo kilichokuwa kinahitajika katika kituo chochote cha kupiga kura, kwa sababu jana hakukuwa na vituo vya kupiga kura na hakukuwa na zoezi la kupiga kura. Kwa hiyo hapo madai ya jana mchana ya vitambulisho, nadhani taarifa nilizonazo kuhusu kwa mfano Kinondoni ilikuwa ni kwamba barua kutoka kwa msimamizi wa uchaguzi katika jimbo zilikuwa ni nyingi mno. Kwa hiyo alikuwa na mazoezi mengi ya kusaini, zilikuwa kama 4,000 na kitu. Kwa hiyo zoezi hilo lilikuwa ni kubwa, nadhani ilikuwa ni kiasi tu cha kuvuta subira ili leo hii kila mtu anayepashwa kuwa na utambulisho huo wa barua kutoka kwa msimamizi aweze kutumia, na ndivyo ilivyokuwa. Wote mawakala wamepata barua zao, wote walikuwa na viapo vyao na wamefika katika vituo husika tayari kwa zoezi la kupiga kura. Kwa hiyo labda tu ilikuwa ni haraka ya kutaka kudai. Sasa juu ya vurugu zilizotokea jana, hilo sio swala la tume. Swala la usalama wa wananchi lilikuwa liko ndani ya vyombo vya kiusalama. Na kama unavyojua katika maadili ya uchaguzi, swala la ulinzi na usalama, amani na utulivu, jukumu hilo limepewa serikali. Kwa hiyo hilo nadhani kama lilitokea la watu kuumizwa au mtu kuuawa, basi nadhani vyombo husika vya serikali vitakuwa vinatimiza wajibu wake kuweza kulishughulikia.